Hamo ana kipaji alafu ni mpambanaji. I can tell you, Hamo ni mpambanaji kuliko Diamond Platnumz. Hamo ni fighter kuliko Diamond Platnumz.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Leo tuko na Mr. Pimbi kama mnavyomuona anang'ara. Huyu ni bwana harusi mtarajiwa na amebakiza siku chache tu kufunga ndoa yake, lakini nikasema no, huu siku lazima nimnyapie nyapie Mr. Pimbi aweze kutupa za ndani kwa sababu tumepata taarifa kwamba anazo za ndani zaidi kuhusu hili penzi ambalo limevunjika. Mr. Pimbi, kwema?
Kwema tu, vipi hali?
Safi, mambo yanaenda.
Tunamshukuru Mungu.
Mbona bleach yetu ya red kama vile rangi imeanza kupotea?
Kwa sababu tuna mwendelezo wa Huba. Kwa hiyo tunapokuwa tuna mwendelezo wa Huba, ni Huba tulishoot tukiwa na hii bleach ya rangi ya rangi hii. Kwa baadaye kwa sababu ya harusi ya send off ile kumechi na mavazi tukabadilisha tukawa na kala nyekundu. Kwa sasa tumemaliza, lakini tuna kazi ya watu ambao tumeingia mkataba ambayo inatulazimu tubadilishe sasa nywele sasa zirudi kwenye ile hali yake.
Turudi kwenye uhalisia wa tamthilia yetu.
Ya turudi kwenye uhalisia wa tamthilia yetu. Kwa hiyo ndio hali inayotukuta, tuna vibarua vya watu, tuna kazi za watu, inabidi tuvitumikie.
Mr. Pimbi, zimebaki siku chache ufunge rasmi ndoa, uingie kwenye maisha ya ndoa. Hauna ile hali ya kuogopa ogopa?
Hali ya kuogopa sina, ila isipokuwa ndoa siku zote huwa ina changamoto zake. Ina changamoto, ina pressure kubwa. Kiukweli mmoja wa watu ambao wanapitia kwenye situation ngumu sana ni mimi, lakini namshukuru Mungu nitaihandle vizuri.
Mungu akubless.
Amen.
Tunaona penzi la Harmonize na Kajala limevunjika na kuna mambo mengi makubwa ambayo yamejitokeza. Haikupi wasiwasi wewe ambaye unaelekea kwenye ndoa?
Hainipi wasiwasi kwa sababu the way mimi nilivyomtafuta mchumba wangu na the way ambavyo Hamo alimtafuta mchumba wake ambaye ni Kajala ni vitu viwili tofauti. Mimi sijamtafuta kwa ajili ya kutafuta tension, sijamtafuta kwa ajili ya kutafuta kiki. Ndio maana umeona katika maisha yangu yote sijawahi kumposti mke wangu Instagram wala kumpromote kwenye mitandao ya kijamii ama YouTube ama kokote kule. Ni kwa sababu nilitafuta mwanamke kwa ajili ya kujenga familia, sijamtafuta mwanamke kwa ajili ya kujenga career yangu. Hamo ametafuta mwanamke kwa ajili ya kujenga career yake, kukuza mziki wake. Ni tofauti na Mr. Pimbi, ametafuta mke kwa ajili ya kujenga familia, kukuza familia. Usimeelewa? Kwa hiyo kuna maana mbili tofauti ambayo mimi na Hamo tumetofautiana. Hamo ana makubaliano na Kajala
Yapi haya?
kwamba ili mimi nifanye vizuri nimegundua kuna upepo wako, lakini na wewe ili ufanye vizuri nimegundua kuna upepo wako pia. Utanufaika na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, na mimi nitanufaika na hiki na hiki na hiki. Me I believe and I trust. Hamo anamlipa Kajala,
Harmonize
anamlipa Kajala.
kwa ajili ya nini?
Angalia trending yao ya mahusiano mpaka sasa walikofikia. Si unanielewa? Wakati wanaingia kwenye mahusiano, waliingia kwenye mahusiano, baadaye mahusiano yakavunjika. Yalivyovunjika, Hamo akatengeneza mabango. Alivyotengeneza mabango haikutosha, akaja na range zake fake. Mimi I call it range fake. Hakuna range pale. Ni range fake kwa sababu we know behind the scene kuna nini kinachoendelea. Hakuna range. Yeye kama Hamo hawezi kutembelea range, anawezaje kumuonga mwanamke range? Yaani wewe utembelee range Mbengo TV, unatembelea let's say IST au Paso, unampa mwanamke range. Ama anatembelea VIT ambayo VIT ameipata akiwa tangu yuko Wasafi. Unapataje nguvu ya kumnunulia mwanamke range almost tatu, sijui Kajala 1, Kajala 2 na Kajala 3?
Wakati wewe unatembelea V8. Tena V8 ambayo imechoka ukiwa nayo tangu WCB, ambayo walikununulia WCB. Feki. Kuna drama fulani hivi ambayo Watanzania hawajui inaendelea baina ya Hamo pamoja na Kajala. Baada ya kuachana, narudi sasa kwenye point yangu ya msingi. Baada ya wao kuachana, ikaja Hamo akaanza kufikiria hapa nafanya nini? Ndo zile range sijui nini. Hata ile kuachana ilikuwa ni drama iliyotengenezwa kwa ajili ya kutengeneza tension. Wakarudiana. Leo hii wameachana kwa muda mfupi. Me, I don't trust that. I do not trust that. Siamini hata kidogo. Naamini kuna drama ndani yake.
Hauamini kwamba wameachana au hauamini kwamba hii drama imeishia hapa?
Bado inaendelea. Yaani drama ya Hamo na Kajala itaisha pale ambapo Kajala atakuwa hana upepo wa kumpeperusha Hamo. Sababu to be honest, Hamo bado anatembelea upepo wa Kajala. Yaani Hamo upepo wake umeisha. Ameona njia pekee ya yeye kutembea na upepo ni upepo wa Kajala. Ndio maana unaona 90 ama 80 ama 75% ya nyimbo zake amemwimba Kajala. Kama hajamwimba Kajala amediss WCB. Hii inatuonyesha ni namna gani ubongo wa Harmonize ulivyochoka kufikiria, ulivyochoka kuandika mashairi kama ya Atarudi, Ayola, Uno. Huko ndo tulikomzoea Hamo, na huyo ndio Hamo tishio. Lakini Hamo huyu anayeimba ameloa, Hamo huyu anayeimba nitaubeba, sio Hamo tuliomzoea. So there is a drama ambayo watu hawaijui, lakini sisi kwa sababu ya IQ na thinking capacity we know that.
Harmonize anatengeneza kiki.
Ni kiki, ni kiki. Yaani huku kuachana kwake yeye, kuachana kwa Hamo pamoja na Kajala ni kiki inatengenezwa, ni story inayotengenezwa. And believe me or not, utaona wamerudi tena katika mahusiano yao. Watatafuta namna ya kurudi katika mahusiano yao.
Hii kiki ambayo inatengenezwa ambayo unaiongelea ni kiki kwa inamboost nani?
Inamboost Hamo.
Harmonize bila kiki haendi mjini.
Hawezi kwenda. Na mnufaika mkubwa wa kiki hii ni Hamo. Na Hamo anamlipa Kajala.
Kwa ajili ya nini?
Si kiki. Kifupi Hamo hana jipya. Hana jipya. Binafsi nashangaa kwa nini Hamo ameamua kujipoteza kwenye hili, wakati ni mmoja wa wasanii ambao mimi na appreciate wana vipaji vikubwa sana. Lakini achilia mbali kipaji. Unajua ni adimu sana kumkuta mtu ana kipaji alafu ni hard worker, mpambanaji. Hamo ana kipaji alafu ni mpambanaji. I can tell you, Hamo ni mpambanaji kuliko Diamond Platnumz. Hamo ni fighter kuliko Diamond Platnumz. Kama kuna msanii ambaye ameweza kumudu vita ya Wasafi ni Hamo. Sorry to say that. Mtu mkubwa marehemu hayati Ruge alishindwa kumudu vita ya Simba. Imagine, Mungu amlaze mahali pema peponi. Tumsemi kwa mabaya, tunasema kwa mazuri. Mtu ambaye alishindwa kupigana vita. Brother, kulikuwa kuna kina Sugu, Lady Jaydee, Ramadi, sio kina nani, waliungana wale wakongwe wote wa Bongo Flava wa zamani walioibeba Bongo Flava mgongoni, waliungana dhidi ya Ruge, wakashindwa, wakafeli. End of the day wale wasanii wote wakubwa wakapiga magoti, na mtu aliyewasaliti alikuwa ni Sugu, akawasaliti wakongwe wenzake wa Bongo Flava. Achana na marehemu Ruge, he was very genius, alikuwa na akili ya kupitiliza. Sasa imagine Ruge alishindwa vita dhidi ya Diamond Platnumz. Na sio Ruge brother, huyu mkurugenzi wa EFM na Radio EFM nani? Majizo ana vita na Simba, nyie hamjui, lakini Majizo ana vita na Simba, ameshindwa kumudu vita na Simba. Hayupo ambaye anaweza akasimama front Akapigana vita na Simba. Nyewe mnajua ndani behind WCB kuna vita baina ya Babu Tale, Said Fella, Sallam SK dhidi ya Diamond Platnumz. Na wapeni sasa hii kama hamna.
Tupe za ndani.
Kuna vita. Simba sasa hivi amekuwa na kiburi kwa Said Fella, amekuwa na kiburi kwa Sallam SK, amekuwa na kiburi kwa Babu Tale,
Diamond,
Diamond. Na wameshindwa kumdhibiti na wameshindwa kumwacha, wamemshindwa. Lakini I'm telling you, Hamo bado anamudu vita dhidi ya Diamond Platnumz. Hamo ameweza kusurvive vita dhidi ya Diamond Platnumz. Hayupo. Ukinitajia mtu ambaye amepigana vita dhidi ya Diamond Platnumz, brother, I'm telling you, navua nguo zangu zote hapa nilipo from now. Mtu ambaye ameweza kupigana vita dhidi ya Diamond Platnumz tangu Diamond ameanza kufanya mziki wake akamudu vita, navua nguo zangu zote hapa hapa nilipo mbele ya Mbengo TV. Nitajie mtu ambaye amemudu vita dhidi ya Diamond Platnumz. Hayupo.
Alikiba.
Yuko wapi? Kateketea. Alikiba hata hajulikani hayupo saizi. Kateketea, hayupo. Mtu ambaye amemudu vita ni Hamo. Lakini Hamo amefeli sehemu ndogo tu. Sehemu ndogo tu. Kutumia akili ambayo Diamond aliitumia kufika kwenye kilele. Sio, umeelewa? Utulivu wa akili, kutuliza ubamna gani atamtake over sasa Diamond, kwa sababu ameweza unajua kuna vita ile unapigana lakini hakuna mshindi. Ndio vita ya Hamo pamoja na Diamond Platnumz. Hamo ameshindwa kuishinda vita, lakini ameweza kupigana vita dhidi ya Diamond Platnumz, ila ameshindwa kuishinda. Yaani likiwekwa battle ni ngoma ni draw. Yaani ngoma ya Diamond Platnumz pamoja na Hamo, ile vita ngoma draw. Hamo ameshindwa sehemu ndogo sana. Aachane na mambo ya Kajala, aachane na mambo ya Kiki, aachane na mambo mengine. Aendelee kufanya ule mziki wake, aendeleze ile vita aliyoidumisha, aliyoianzisha dhidi ya Wasafi, dhidi ya Diamond Platnumz. I'm telling you, mwaka ni mkubwa. Hamo anachukua ile siti aliyokuwa nayo Diamond Platnumz. Lakini amefeli, maskini ya Mungu. Amefeli kwa kitu kidogo cha Kajala tu. Kajala sio amempa nini Hamo?